Mursaha. Lakini si lazima kila mahala likitumika neno saa iwe kiama. Saa inawezekana ni saa ya ushindi, saa inawezekana saa ya kifo. La yastakhiruna saatan wala yastakdimun, hawawezi kuichelewesha saa moja wala kuitanguliza saa moja kikishahukumiwa kifo chao. Kwa hiyo saa si lazima iwe saa ya kiyama tu, huenda saa ya kuondoka wewe duniani iko karibu, hujui. Huenda saa ya wewe kufanikiwa iko karibu, huwezi kujua. Mambo ya baadaye yako siri. Yastajilu biha, wanaifanyia haraka saa hiyo, alladhina la yuminuna biha, wale ambao hawaiamini. Ikiwa ni saa ya kiyama, ikiwa saa ya kufa, ikiwa ni saa ya kushinda Uislamu, wale makafiri wasema haya, kama mtashinda iko siku fanyeni tuone. Wanatoa changamoto. Wale ambao hawaamini kama iko siku Uislamu utashinda, wasema haya, fanyeni haraka basi mshinde tuone. Walladhina amanu mushfiquna minha, na wale walioamini wana wasiwasi nayo saa hiyo. Ikiwa ni ya kiyama wanaogopa usije kukaa vibaya, ikiwa ni ya ushindi wanaogopa isije kafika mahala Mungu akawapa ushindi ukawa mtihani kwao, wasitekeleze yale yanayotakiwa. Sisi unajua Waislamu hapa tunapiga kelele sana, tunataka serikali ya Kiislamu. Wallahi lazim, tukikabidhiwa leo serikali ya Kiislamu tutashindwa kuongoza nchi hii. Mimi nasema siku zote, Al-Shabaab si wameichukua Somalia, wameiongoza vipi? Taliban mwanzo si walichukua Afghanistan, wameiongoza vipi? Sio imewashinda mpaka sasa wanajiorganize, wanaingia tena. Msifikiri rahisi. Ikhwanul Muslimina si wamechukua Misri, kimekuwa nini? Kama hamjajipanga ndugu yangu, ndio ile ya kuoa. Kubaleghe tu hakukutoshi kuona sifa ya kuoa. Mtaimbo unasimama, uji unamwagika, basi tayari ndo uoe. Yako mambo mengi mpaka ufike kwenye ndoa. Umejipanga? Sasa unataka serikali, umejipanga kuiongoza hiyo?